Serikali inatambua namna ambavyo mmekuwa mkitumia ushawishi mlionao katika kuchochea umoja miongoni mwetu. Kitendo hiki cha kujumuika pamoja leo kwa viongozi wa dini kutoka nchini kote na madhehebu yote tena mbalimbali kwa ukumbi huu kuwa ni kielelezo tosha cha ushirikiano mzuri uliopo miongoni mwetu pamoja na serikali. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda tumie nafasi hii tena kuwashukuru sana kwa ushiriki wenu katika kuijenga nchi yetu kwenye misingi hii, na wakati wote tutaendelea kushirikiana nanyi, hatutawaangusha kamwe. Ndugu viongozi wa dini, ni ukweli usiopingika kuwa historia na siri ya nchi yetu kuendelea kuwa na kisiwa cha amani imejengwa na misingi ya kidini ambayo Watanzania wote wamepata fursa ya kushiriki kwenye imani wanayoiamini. Serikali inaamini kwamba yenyewe haina dini, lakini watu wake ambao ni sisi tuna dini zetu, na kila mmoja amepewa fursa ya kwenda kushiriki popote anapoona kwamba imani yake itafika anapotarajia. Si serikali tutakachojitahidi kuimarisha ni kuwepo kwa utulivu kila mmoja anapokwenda kwa kuhubiri au kwa kuamini, kwa kwenda kushiriki kwenye kuamini au kwenye imani hiyo wakati wote kadiri ya ratiba hizo ambazo zipo. Serikali imekuwa inapata mafanikio makubwa sana kupitia ushirikiano huu. Tunatambua dini zote zina taasisi mbalimbali, lakini sote tumeshikamana pamoja na nyanja zote zinaendelea kusikilizana. Lakini pongeze sana kitendo chenu cha kuunda kamati hii ya amani ya kitaifa ambayo tunaamini pia itazalisha matawi kwenye ngazi za mikoa, ngazi za wilaya, ngazi za kata na ikibidi twende mpaka kwenye vijiji ambako viongozi wa dini wote wapo. Kamati hizi zikianza kuwa na kamati na mshikamano huo kuanzia ngazi ya kijiji mpaka huko taifani, inaweza kuleta mshikamano zaidi ya mshikamano ambao sasa tunao. Kwa nitoe wito kuwa na mwendelezo wa uundaji wa kamati hizi hadi ngazi za chini kadiri muda utakapokuwa unakwenda. Tukiwa tunaendelea kuamini kwamba taifa letu linaweza kufikiwa kwenye hatua mzuri ya mshikamano, viongozi wa dini ni muhimu mkajua serikali hii inapofanya haya inalenga nini, na kwa kuwa leo mnaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, na kwa kuwa nyie mko tayari kuendelea kuwahabarisha Watanzania umuhimu wa utulivu huu tulionao kuwa ndio kielelezo cha kwenda kupatia maendeleo, nimeona nitumie nafasi hii angalau kila mmoja apate moja au mawili ya mambo muhimu ambayo serikali imeyafanya, iwape fursa ya kuunganisha na msisitizo wenu wa kutaka nchi hii iwe na amani. Ndugu viongozi wa dini, serikali yenu ilipoingia madarakani mwaka 2015, yako majukumu mbalimbali yamefanyika katika kuleta mtiririko huo huo wa kuifanya nchi iweze kutulia, iweze kupata maendeleo, iweze kukuza uchumi wake na kufungua fursa kwa Watanzania ili kila mmoja aweze kushiriki katika kupata uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa kitaifa. Serikali yetu ilipoingia madarakani, ndugu viongozi wa dini, viongozi wote wa serikali na watendaji wa ndani ya serikali, kwanza tuliamua kujenga nidhamu ya utumishi bora ndani ya serikali ili kila Mtanzania aweze kutumikiwa na kuhamasisha watendaji wa serikali kujitambua kwamba kila mtendaji ni mtumishi wa umma na anapaswa kumhudumia Mtanzania. Pale ambapo tumeagiza kila ofisi ya serikali kuanzia ofisi ya mtendaji wa kijiji mpaka wizarani, popote ambako Mtanzania anaonekana kuja kupata huduma, moja, apokelewe; mbili, asikilizwe; tatu, ahudumiwe. Leo hii serikali inaposimama mbele yenu, nataka tuhakikishie serikali yetu ilianza na ujenzi wa nidhamu kwa watumishi Na kazi ambayo imefanywa imedhihirisha uwajibikaji serikalini na hivyo kuwezesha watumishi wa umma kutambua majukumu yao na kuwatumikia Watanzania. Aidha, nitoe rai kwenu kuendelea kuwalea vizuri waumini, miongoni mwao wakiwemo watumishi wa serikali, waendelee kuwa waadilifu na wenye hofu katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Lakini serikali pia inatambua kuwa mafunzo ya dini ni muhimu sana katika kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi na kutowajibika. Lakini pia tulianza mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya ambazo zilikuwa zinapoteza nguvu kazi katika taifa hili. Tanzania imeendelea kuwa mfano wa kuigwa katika mapambano ya matumizi ya dawa za kulevya. Kwa mfano, mwaka jana shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu UNOIDS iliipongeza Tanzania kwa kufanikiwa kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya nchini kwa zaidi ya asilimia 90. Tujipongeze sote.